بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. قال رحمه الله تعالى: باب ما جاء في صفة درع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Huu ni mlango wa 15 kwenye kitabu hiki الشمائل المحمدية, na ni mwendelezo wa kuzizungumzia silaha alizokuwa anazimiliki Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama mtakumbuka kwenye mlango uliotangulia, mlango wa 14, ulikuwa unazungumzia mapanga ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo mlango wa leo ambao ni mlango wa 15 ni mlango unaozungumzia aina ya silaha miongoni mwa silaha alizokuwa anazitumia Mtume alayhi salatu wassalam. Na dir'u ni aina ya nguo, na mara nyingi hutengenezwa kwa chuma, anayoivaa mpiganaji kwa ajili ya kujikinga na silaha. Ziko za siku hizi wanavaa kifuani, lakini ziko zile ambazo zinavaliwa kama kikoti, kwa hiyo inakinga mbele na inakinga nyuma. Unaweza ukasema kwa sasa ni bulletproof, eh? Unaweza ukatumia lugha hiyo, lakini neno linalotumika ni neno ad-dir'u. Tujue tu kwamba ad-dir'u ni aina ya silaha au ni vazi ambalo mpiganaji anavaa kwa ajili ya kujikinga na silaha, iwe mkuki, mshale au panga, kwenye maeneo labda ya kuanzia kwenye shingo kuja hivi kuja chini. Kwa hiyo katika aina ya zana za kivita alizokuwa nazo Mtume alayhi salatu wassalam ni pamoja na ad-dir'u. Na kama ulivyokuja mlango babu ma jaa fi sifati dir'i rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ad-dir'u mufradun wa jam'uhu ad-duru', lakini hii ni mufradun mudaf, dir'u rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wal mufradu idha udifa, kama tunavyotambua, inatoka katika maana ya mufrad inakwenda katika maana ya aljam'u. Kwa hiyo hapa kinachozungumziwa sio dir'u moja, ni dir'i nyingi zile alizokuwa nazo Mtume alayhi salatu wassalam. Na ameeleza Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Zadul Ma'ad fi hadi khair al-ibad, qala rahimahullahu wa kana lahu sab'atu adru' duru' au adru', wa kana lahu sab'atu adru', na Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa na dir'u saba, alikuwa nazo saba, na zote zina majina. Ya kwanza inaitwa Dhatul Fudul, Dhatul Fudul, na inaelezwa hii Dhatul Fudul ndiyo ile dir'u ambayo aliiweka kama rihani kwa Myahudi ambaye anaitwa Abu Shahmi. Tunakumbuka kipindi fulani Mtume alayhi salatu wasalam alikwenda kuchukua mkopo wa shairi takriban pishi 30, na pishi moja ni kilo 2.5 takriban. Kwa hiyo kilo 2.5 mara 30 tunapata ngapi? Kilo 2.5 mara 30 ni kilo ngapi hizo jamani? Ha? 75. Tayeb. Alikwenda kukopa shairi kiasi hicho, pishi 30, na inaonekana yule Myahudi alikataa kukopwa bila rehani, na kwa kuwa rehani inafaa, Mtume alayhi salatu wassalam akaweka diru yake kwa Myahudi kama rehani. Na diru hii ilikuwa imetengenezwa kwa chuma. Hii ni ya kwanza. Ya pili inaitwa Dhatul Wishah, Dhatul Wishah. Ya tatu Dhatul Hawashi. Ya nne As-Sa'diya.
Ya tano fidda, ya sita albatra, ya saba alkhirnaq. Hizi ni diru saba alizokuwa anazimiliki Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na alikuwa anavaa pale anapokwenda vitani. Wameeleza ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, na tutakuja kuona kauli zao. Mtume alayhi salatu wassalam, Allah alishamwambia wallahu ya'simuka minan nas, lakini katika maana ya tawakkul ala Allah ni pamoja na kufanya al-asbab, na Mtume alayhi salatu wassalam ni sayyidul mutawakkilin, anamtegemea zaidi Allah azza wa jalla, na anajua maana ya kumtegemea Allah azza wa jalla. Kwa hiyo kufanya asbab ni katika maana ya tawakkul. Unapoambiwa mtegemee Allah, haina maana uache kufanya yale ambayo ni asbabu katika jambo fulani. Kama utafanya hivyo, maana yake ya tawakkul utakuwa umeielewa tofauti. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anakwenda vitani na anavaa dir'u, anafanya mazoezi, anakwenda na silaha za aina mbalimbali, pamoja na kuwa Allah ameahidi kuwa atamnusuru. Inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumu al-ashhad. Inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya, hakika sisi tunawanusuru mitume wetu na wale walioamini katika maisha ya dunia, na katika nusra ni pamoja na nusra vitani. Kwa hiyo tayari Allah ameahidi nusra, lakini bado akawaamrisha wafanye sababu. Masahaba walikuwa wanafanya mazoezi, wanaandaa silaha, na mara nyingine mtu akija hana farasi, hana silaha, inawezekana akaachwa, huyu anakwendaje vitani? Kwa hiyo katika ukamilifu wa kumtegemea Allah azza wa jalla ni pamoja na kufanya asbab zinazofaa kisheria. Wanasema ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, at-tawakkulu ala Allah duna al-akhdhi bil asbab naqsun fi at-tauhid. Kumtegemea Allah azza wa jalla bila ya kufanya asbab, huu ni upungufu katika tauhid. Na katika mambo ambayo tunayafanya ndivyo sivyo, mara nyingine unaweza ukamwona mtu kang'ania dua, anaomba kitu fulani, lakini ile sababu ya kibinadamu ili akipate hicho kitu hana hiyo sababu wala hana mpango nayo, ameng'ang'ania tu kwenye dua. Dua, naam, dua muhimu, lakini kama unatakiwa ufanye asbab, fanya asbab, aqilha thumma tawakkal ala Allah. Leo sishangae ukamwona mtu yuko msikitini, ewe Allah niruzuku watoto wema, hana mke wala hana mpango wa kuoa. Huyu si anafanya utani na Allah? Hii dua ni dua sahihi, ni dua muhimu, ni dua ambayo manabii wa Allah waliomba, lakini wanaomba wakiwa wanawake zao. Labda mtu kachelewa kupata mtoto, ya Allah nijalie mtoto mwema. Kwa hiyo ile sababu ya kibinadamu tayari ipo. Tofauti na hivyo, wewe utakuwa unaomba muujiza, utakuwa unaomba nini? Unaomba muujiza. Kwa hiyo ashahid, Mtume alayhi salatu wassalam amevaa dir'u akiwa anaenda vitani, na alikuwa na dir'u saba. Katika vita hii anavaa hii, katika vita hii anavaa hii, na kwenye baadhi ya vita alivaa mbili. Tutakuja kuona kwenye hizi hadithi. Kuna safari fulani Mtume alayhi salatu wassalam alivaa bullet proof ngapi? Mbili kwa mpigo, mpaka akawa mzito, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo katika mlango huu biidhni al-Bari tabaraka wa taala tutaona baadhi ya matumizi ya aina hii ya zana za kivita aliyokuwa nayo Mtume alayhi salatu wassalam, lakini pia tutaona baadhi ya hizo dir'u alizokuwa anazimiliki Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Naam, alhadith alawwal.
الحديث الأول: حدثنا أبو سعيد عبد الله بن سعيد الأشج، حدثنا يونس بن بكير، حدثنا محمد بن إسحاق عن يحيى بن عباد بن عبد الله بن الزبير عن أبيه عن جده عبد الله بن الزبير عن الزبير بن العوام قال: كان على النبي صلى الله عليه وسلم يوم أحد درعان، فنهض إلى الصخرة فلم يستطع، فأعقد طلحة تحته، فصعد النبي صلى الله عليه وسلم
طيب، قال حدثنا أبو سعيد عبد الله بن سعيد الأشج قال حدثنا يونس بن بكير قال عن محمد بن إسحاق قال عن يحيى بن عباد عن عبد الله بن الزبير قال عن أبيه قال عن جده عبد الله بن الزبير قال عن الزبير بن العوام. Katika hii sanad kuna bwana mmoja hapa anaitwa Muhammad ibn Ishaq. Muhammad ibn Ishaq ambaye anapokea kutoka kwa Yahya ibn Abbad ibn Abdullah ibn Zubair. Na Muhammad ibn Ishaq ni mudallis, na hapa hajaeleza moja kwa moja kwamba amesikia, amepokea hadithi kwa anana an Muhammad ibn Ishaq an Yahya. Kwa hiyo baadhi ya wanachuoni wameitia illa hadithi hii wakaidhoofisha kwa kuwa Muhammad ibn Ishaq ni mudallis wa rawa alhaditha bil anana, lakini hadithi hii inapata nguvu kwa sababu imekuja katika Musnad wa Imam Ahmad. Muhammad ibn Ishaq anapokea kutoka kwa Yahya ibn Abbad kwa lafdhi ambayo iko wazi kuwa amesikia kutoka kwake. Kwa hiyo madamu kuna riwaya nyingine ambayo imekuja bitasrih, inaipa nguvu riwaya hii. Qala an Zubair ibn al-Awwam qala, anasimulia Zubair ibn al-Awwam. Na Zubair ibn al-Awwam huyu ni katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na ni katika mashujaa na ni mmoja katika wale masahaba 10 waliobashiriwa pepo: Sa'd wa Sa'id wa Ibn Auf wa Talha wa Amir Fihr wa Zubair al-Mumaddahu au wa Zubair al-Mamduhu. Zubair ibn al-Awwam ni katika masahaba 10 waliobashiriwa pepo na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Inasemekana alislimu akiwa na miaka 12, bado mdogo. Ameshuhudia au amehudhuria vita vya Badr, vita vya Uhud na vita vingine mbalimbali, na alikuwa ni katika masahaba wenye uwezo, alikuwa tajiri, na wanasema mali alizoziacha baada ya kufa zilipouzwa, pesa iliyopatikana ilikuwa takriban ni dirham milioni 40, pesa nyingi sana. Na inasemekana huyu bwana mashallah alikuwa mrefu, alikuwa kipande cha mtu kimeenda juu, kiasi ya kwamba alikuwa anapopanda farasi yuko juu ya mgongo wa farasi, lakini anaweza akaburuza miguu na inafika chini. Si kuna watu wa sampuli hiyo sasa hivi wakipanda baskeli, ukimpa lifti umempandisha kwenye kiti huku atapata tabu kweli kweli. Sasa akiwa dereva ndio shughuli kabisa. Kwa hiyo anasema Zubair ibn al-Awwam, yani kana tawilan jidda, alikuwa mrefu sana sana sana, lakini pia alikuwa na ndevu, ndevu zake zilikuwa kidogo. Katika hadithi alizozipokea kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam ni pamoja na hii, na jumla ya hadithi zake zote inakadiriwa kuwa ni hadithi 37. Kwa hiyo anasimulia Zubair ibn al-Awwam anasema kana ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam yawma Uhud dir'an, katika vita vya Uhud, vita vilivyopiganwa mwaka wa tatu baina almuslimina wa mushriki Makkah, na hivi vimeitwa vita vya Uhud kwa sababu vilitokea karibu na mlima Uhud ambao upo Madina, na ukiwa Almasjidu An-Nabawi mlima Uhud unauona ule, haupo mbali sana na mjini kati. Na huu mlima inasemekana urefu wake ncha mpaka ncha ni kama kilomita 7, upana chini hivi kama kilomita 2.8, urefu kwenda juu ni mita 1077. Ni mlima mkubwa katika milima mikubwa kule. Na mlima Uhud una historia hakika. Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema mlima wa Uhud unatupenda na sisi tunaupenda. Mlima Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbu, ni mlima ambao tunaupenda na wenyewe pia unatupenda. Na Mtume alayhi salatu wassalam mara nyingi pia alikuwa akipiga mfano wa malipo makubwa, anapiga mfano na mlima Uhud, na ulikuwa ni mlima unaomtii Mtume alayhi salatu wassalam. Siku moja akiwa amekaa juu ya mlima wa Uhud, yeye Abubakar, Umar, mlima ukaanza kutingishika, akauambia Uhud, tulia, juu yako yuko Mtume, yuko Siddiq, yuko shahidi. Nafikiri alikuwa na Uthman pia. Juu yako yuko Mtume, yuko Siddiq na mashahidi wangapi? Mashahidi wawili ambao ni Umar na Uthman.
Radiyallahu ta'ala an jami'i sahabati rasulillah. Turudi kwa Zubair ibn al-Awwam, anasema kana ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam yawma Uhud dir'an. Katika vita vya Uhud Mtume alayhi salatu wasalam alivaa dir'u ngapi? Mbili. Yani kavaa ya kwanza alafu akavaa ya pili. Unaweza ukasema ilikuwa kama vile koti fulani mtu anavaa juu ya nguo. Kwa hiyo alivaa mbili, bullet proof alivaa mbili sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hizi zitakuwa ni panga proof au mshale proof au mkuki proof, tunatumia tu jina la sasa. Kwa hiyo amevaa dir'u mbili sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii inaonyesha tahadhari aliyokuwa anaichukua alayhi salatu wassalam na jinsi alivyokuwa anafanya asbab sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na inasemekana hizi dir'u mbili ni dhatul fudul na fidda, dhatul fudul na dir'u nyingine fidda. Qala fanahada ila sakhrati falam yastati', Bwana Mtume akataka kusimama ili apande juu ya jiwe, hakuweza. Na kwa nini alitaka kusimama? Kwa sababu katika yale yaliyosambazwa, tunajua vita vya Uhud mwanzo Waislamu walikuwa wanakwenda vizuri, ushindi ulikuwa tayari huko upande wao, mpaka makafiri wakaanza kuingia mitini. Sasa kuna wale watu takriban 50 waliowekwa Jabalur Rumat, kilima kidogodogo tu hivi, waliambiwa wale wasishuke, lakini akatokea aliyotokea, baadhi wakashuka, wakabaki wachache. Kwa hiyo jeshi la makafiri wakati huo linaongozwa na Khalid bin Walid, wakauzunguka mlima wa Uhud, wakatokea nyuma ya hiki kilima kidogo, wakawashambulia wale wachache waliobaki kwenye kilima cha walenga shabaha, wakawavamia Waislamu kwa nyuma. Waislamu wameshughulishwa na kukusanya ngawira, hatimaye wakavamiwa kwa nyuma, wakashambuliwa sana. Kwa hiyo palienezwa habari kwamba mtume kauawa. Taban, na mtume mwenyewe kashambuliwa, kapasuliwa hii sehemu, kuna baadhi ya meno pia yakang'oka, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Makafiri wakawa wanaeneza mata Muhammad, Muhammad amekufa. Sasa hii kauli inakwenda kuwavunja moyo Waislamu, na siku zote kwenye vita kiongozi anapouawa ndio kama vile hiyo vita imeisha, hao wengine wanakuwa hawana nguvu. Sasa huyu ni kiongozi wa kawaida wa vita, itakuwaje hali kama aliyekufa ni mtume alayhi salatu wassalam? Kwa hiyo ushia bi anna an-nabiyya mat, pakaenezwa habari kwamba mtume amekufa, mtume amekufa. Kwa hiyo mtume alayhi salatu wassalam kweli alikuwa amejeruhiwa, lakini akataka asimame juu ya jiwe ili Waislamu wamuone, wajue kwamba hajafa, waendelee kupambana. Qala fanahdha ila sakhrati falam yastati, akasimama ili aende juu ya jiwe, hakuweza. Hakuweza, inawezekana kwa sababu alijeruhiwa, ukali wa majeraha bado wanao, inawezekana hakuweza. Wengine wanasema kule kuchoka na uzito sasa wa zile proof alizokuwa amevaa sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kilichotokea ni nini? Faaq'ada Talha tahtahu, akamkalisha Talha chini yake. Wasaida an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam hatta stawa ala as-sakhra, na bwana mtume akapanda mpaka akafika juu ya jiwe. Yani kamfanya Talha kama vile ngazi, eh? Alimfanya Talha kama vile ngazi. Na Talha huyu tunamjua, yeye pia ni katika wale masahaba 10 waliobashiriwa pepo, Talha ibn Ubaidillah. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam akamfanya Talha kama ngazi, akapanda juu ya mgongo wa Talha mpaka akasimama juu ya jiwe, na Waislamu wakamuona. Ile ahadi tena ikarudi. Qal, anasema mpokeaji wa hadithi, sami'tu an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqulu, nilimsikia Mtume alayhi salatu wasalam anasema kwa mnasaba huu, aujaba Talha, bimaana wajabat lahu aljanna, kwa huu wema ambao Talha ameufanya, hakika imemwajibikia yeye kuingia peponi. Kwa hiyo ikawa ni bishara nyingine anapewa Talha kuwa na yeye ni katika watu wa peponi. Taban, ashahid min hadha alhadith ni kuwa Mtume alayhi salatu wassalam alikwenda katika vita vya Uhud akiwa amevaa dir'u ngapi? Akiwa amevaa dir'u mbili kati ya dir'u saba alizokuwa anazimiliki sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Na hadithi hii inabainisha tu kwamba Mtume alikuwa na dir'u na alikuwa anazivaa, wala haijabainisha wasifu wa hizo proof ambazo alizokuwa anazivaa Mtume alayhi salatu wassalam. Taban katika hadithi hii tunapata faida kadhaa, lakini miongoni mwa hizo ni ishtiraku Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi almaarik binafsihi. Katika vita Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa mara nyingine anashiriki mwenyewe. Yapo majeshi aliyoyatuma bila yeye kwenda, yanaitwa saraya, mufraduhu saria. Lakini kuna vita kadhaa alayhi salatu wassalam ameshiriki yeye mwenyewe moja kwa moja, na alikuwa anatoka na silaha zake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam hakuwa mwinyi wa kutoa amri, mara nyingi alikuwa anashiriki na anakuwa safu ya mbele sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo katika sifa alizokuwa nazo ni pamoja na sifa ya ushujaa. Aidan katika faida tunazozipata ni tadhhiya ya masahaba, kule kujitoa muhanga kwa masahaba, iwe kwa roho zao, kwa uhai wao, kwa ajili ya usalama na uhai wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Masahaba maisha yao yalikuwa hayana thamani katika kuyaokoa maisha ya Mtume alayhi salatu wasallam, hata ikiwa ni kwa kufa, wako tayari kufa, na ndivyo inavyotakiwa ili Mtume alayhi salatu wasallam abaki hai. Lakini kadhalika faida ya mwisho tunahitimisha, jazaa'ul ihsan al-ihsan, malipo ya wema ni wema. Talha amemfanyia wema Mtume alayhi salatu wassalam, amekubali kuwa ngazi ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo kwa wema huo aliofanya, fabasharahu an-nabiyyu bil janna, Mtume alayhi salatu wassalam akambashiria nini? Akambashiria pepo. Na Mtume hamiliki pepo jamani, bali hata yeye mwenyewe ataingia peponi kwa rahma za Allah na fadhila zake. Kwa hiyo anapombashiria mtu pepo ni kwa idhni ya nani? Kwa idhni ya Allah azza wa jalla. Na kama tunavyojua, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, na pepo haimilikiwi na yoyote isipokuwa mwenye pepo yake, wa huwa Allah. Kwa hiyo hakuna anayeweza kuhukumu kwamba wewe peponi hata kama ni Muislamu, bali ni matarajio kwamba tunataraji fulani atakuwa katika watu wa peponi wa hakadha. Tunakumbuka kisa cha Nabiiullah Musa, wal qissa sahiha, alipokuwa anataka kutoka na Banu Israil katika mji wa Misri. Banu Israil walihusiwa na Nabiiullah Yusuf kwamba mkiwa mnahama katika mji wa Misri, muhame na mwili wangu, msiniache hapa, nifukueni muhame na mwili wangu. Kwa hiyo umefika wakati wa kuhama wakiwa na Nabiiullah Musa, fadhallu tariq, njiani wakapotea, kila wakitaka kutoka njia za kuwatoa kwenye mji hawazioni. Wakasema jamani, inawezekana ni kwa ule wasia tuliohusiwa na Nabiiullah Yusuf, alisema tusitoke Banu Israila katika huu mji isipokuwa tutoke naye. Kwa hiyo tulitafute kaburi lake. Nani ana kumbukumbu tena ya kaburi? Lakini kwa bahati kuna kabibi kamoja kazamani, wakasema kale kabibi kana kumbukumbu, inawezekana kanajua kaburi liko wapi. Wakakafata kale kabibi, bibi, tunaomba utuonyeshe kaburi la Nabiiullah Yusuf. Bibi akasema kaburi nalijua, nitaonyesha, lakini kwa sharti. Sharti gani bibi? Anamwambia Nabiiullah Musa, sharti niingie peponi na wewe. Ukitaka nikuonyeshe kaburi, niahidi kwamba tutaingia peponi pamoja. Nabiiullah Musa akasema, mama, peponi? Mimi nina pepo mpaka nikuahidi, mimi sina pepo. Fa auha Allahu ila nabiyihi Musa an iqbal shartaha, Allah akamtumia wahi mtumewe Musa kwamba kubali sharti lake, kubali sharti lake. Kwa hiyo Musa akamkubalia huyu mama sharti la kuingia peponi pamoja naye baada ya kuidhinishwa na Allah azza wa jalla. Kwa hiyo hata bishara za pepo ambazo Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anazitoa kwa masahaba zake biwahyi min Allah, pamoja na kujua kwamba maneno ya Mtume pia ni wahyi, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Tunayasema haya kwa maksudi isije ikatokea mtu leo na yeye mwanazuoni, na tunajua al-anbiya au al-ulama warathatul anbiya, na yeye ukajibebesha mzigo wa kubashiria watu pepo sababu eti wanazuoni ni warithi wa mitume. Tunarithi elimu, Haturithi vitu hivi, na tunapoishia ni pale alipoishia Mtume alayhi salatu wassalam. Naam.
حديث الثاني. حدثنا ابن أبي عمر حدثنا سفيان بن عيينة عن يزيد بن خصيفة عن السائب بن يزيد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان عليه يوم أحد درعان قد ظاهر بينهما.
Hadithi ya pili na ya mwisho katika mlango. Qala hadathana Muhammad ibn Abi Umar qala hadathana Sufyan ibn Uyayna qala an Yazid ibn Khusayfa qala an As-Sa'ib ibn Yazid. As-Sa'ib ibn Yazid huyu tarjama yake imepita kwenye hadithi ya 16. Anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, anasimulia As-Sa'ib ibn Yazid kuwa Mtume alayhi salatu wassalam kana alayhi yawma Uhud dir'an, katika vita vya Uhud alikuwa amevaa dir'u mbili, furufu mbili. Amezivaje? Anatupa faida ya ziada hapa, sababu kuvaa dir'u mbili tumeona habari hizo kwenye hadithi ya Zubair ibn al-Awwam, Lakini ziada iliyopo kwenye riwaya hii ni namna ya uvaaji. Qala qad dhahara bainahuma, qad dhahara bainahuma bimaana labisa dir'an fawqa dir'in ja'ala ahadahuma kadhahari lil-akhar, amevaa proof juu yake akavaa proof nyingine. Hii ndio maana dhahara bainahuma, moja anaifanya kama vile ndio mgongo wa juu, nyingine akaifanya kama vile ya ndani. Kwa hiyo alivaa mbili kwa pamoja, imetangulia ya kwanza ikaja ya pili. Wama dhaka illa lishiddati ihtimamihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam bilharbi. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala anasema kwenye kitabu chake Ar-Ruh, faqad kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam a'zama almutawakkilin, Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa mkubwa katika wale wanaomtegemea Allah, yeye ndio number 1 katika wanadamu. Wa kana yalbasu la'matahu wa dir'ahu, na alikuwa anavaa kinga, iwe ni kofia au iwe ni nguo ya kumkinga na silaha. Bal dhahara yawma Uhud baina dir'aini, bali hata siku ya vita vya Uhud alivaa dir'u mbili, moja chini moja juu, sio chini ya mwili, yani moja ilitangulia nyingine ikaja kwa juu. Qala waqtafa fil ghari thalatha, lakini pia pamoja na kuwa yeye ni a'dhamu mutawakkilin, katika hijra yake kutoka Makka kwenda Madina alijificha kwenye pango siku ngapi? Siku tatu, yani kana yakhudhu bil asbab. Ndio maana anahitimisha rahimahullahu ta'ala kwa kusema fakana alayhi salatu wassalam mutawakkilan fi sababi la ala sabab. Fakana sallallahu alayhi wa alihi wasallam mutawakkilan fi sababi la ala sabab. Bwana Mtume alikuwa anamtegemea Allah azza wa jalla akiwa ndani ya asbab, lakini hakuwa anategemea hizo asbab. Yani anamtegemea Allah akiwa anafanya zile asbab ambazo tumeelekezwa tufanye. Ya Allah, nakuomba mwaka huu uniruzuku gunia 1000 za mahindi. Umelima wapi? Hata shamba una. Wewe unamkosea adabu Allah. Otherwise kama unaomba hizo gunia 1000 ziwe ni za zaka zote umepewa wewe, lakini kama ni za kutoka shamba, hilo shamba unalo. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anamtegemea Allah azza wa jalla akiwa anafanya asbab, na hakuwa anazitegemea asbab, lianna tawakkula ala alasbabi shirkun fi tauhid. Kama tulivyoona, kumtegemea Allah bila ya kufanya asbab ni upungufu katika tauhid, lakini kuzitegemea hizo asbabu zenyewe ni ushirikina kabisa katika tauhid. Ndio maana katika vita vya Hunain baadhi ya masahaba walipoghurika na wingi wao na idadi yao kubwa, wakasahau kwamba nusra inatoka kwa Allah, ubinadamu ukawachukua, wakasema baadhi yao, lan nughlaba al-yawma min qilla, kama watu wanashindwa kwa uhaba wao, sisi leo hatushindwi, maana sisi ni wengi. Oho, kilichotokea hiyo siku mpaka waliingia mitini. Laqad nasarakum Allahu fi mawatin kathiratin wa yawma Hunain idh a'jabatkum kathratukum Falam tughni ankum shay'a wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum. Waliingia mitini. Yale maneno yaliwaponza, lan nughlaba al-yawma min qilla. Kwa hiyo pamoja na kufanya zile asbabu, lakini isiwe asbabu ndio kila kitu, hapo itakuwa unakosea. Na wengi tunaghafilika kwenye hili. Mtu akishatengeneza namna, akitengeneza mazingira, basi kwa zile namna alizozitengeneza anajiwekea 100% kwamba hapa mimi natoboa. Hapana, fanya hizo namna kisha mtegemee Allah azza wa jalla, la sivyo utakuwa huna tofauti na Qarun. Tunajua kisa cha huyu muovu Qarun kama kilivyotajwa ndani ya Qur'an. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam kuvaa hizi dir'u mbili haina maana kwamba hamtegemei Allah, anamtegemea Allah, bali anatufunza kwamba katika ukamilifu wa kumtegemea Allah ni pamoja na kufanya zile asbab ambazo zimeruhusiwa shar'an. Katika hadithi hii inawezekana tukapata baadhi ya faida. Miongoni mwa hizo alihtimamu bishani alharbi wa adawatihi wa alatihi. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anajali zana za kivita na anazifanyia maandalizi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kadhalika faida kubwa tunayoipata, alhazmu wattawaqi min alada la yunafi tawakkul ala Allah, kuchukua tahadhari na kujikinga kutokana na shari za maadui. Hii haina maana kwamba anayefanya hivyo hamtegemei Allah. Yani hata ukirudi nyuma kwenye ile safari ya Mtume alivyoingia kwenye pango wakati anahamia Madina, jinsi ilivyokuwa imepangiliwa, mashallah, wamekaa kwenye pango siku tatu. Kuna mtu usiku anawaletea taarifa, mwingine anawaletea chakula, asubuhi kuna mwingine anapita na mbuzi kwa ajili ya kufutafuta zile alama za miguu. Hawajakaa chini ya siku tatu, hawajakaa zaidi ya siku tatu. Na wanasema baadhi ya ahlul ilmi, Allah warhamu, kwa nini siku tatu? Wanasema labda wengetoka kwenye pango kabla ya kutimia siku tatu, Makuraishi bado walikuwa wana kasi ya kuwatafuta, huenda wengewatia mikononi. Na kama wengekaa zaidi ya siku tatu, kuna wasiwasi labda habari zingevuja wakakutwa tena hapo. Kwa hiyo zikakadiriwa siku tatu kwa maslahi makubwa. Na hii maana yake ni kwamba Mtume jamani alikuwa hakurupuki, yani vitu vyake vyote vilikuwa vinaenda kwa mpangilio na kwa utaratibu, sio bora liende tu. Mtume hakuwa hivyo bana, hakuwa bora liende, kila kitu kilikuwa kinaratibiwa. Iangalie dawa yake jinsi ilivyopangilika. Kwa nini mambo yake yasiratibiwe ile hali anaongozwa na Allah azza wa jalla? Ukirudi mfano Makka, miaka mitatu dawa kimya kimya, si ndio? Miaka mitatu ad-da'watu sirriya. Kwa nini? Na huyu ni mtume wa Allah. Ilikuwa siku moja inatosha tu, lakini mpaka anakuja kusema tayari ana wafuasi kadhaa, mpaka hiyo anawakusanya watu, jamani, mimi mtume wa Allah, tayari dawa imeshasambaa. Lakini mwanzo ilianza siri, akaifanya baadaye nyumba ya Arqam ibn Abil Arqam kuwa ndiyo senta ya kufundishia watu Uislamu. Huu pia ni mpango. Huyu Arqam alikuwa ni kijana mdogo takriban miaka sijui 18 10 ngapi, ambaye nyumba yake ilifanywa kuwa ndiyo madrasa, lakini pia ni katika kabila hasimu na kabila la Mtume. Huyu ni katika Banu Makhzum na Mtume ni Mquraish, na haya makabila yalikuwa yanashindana katika kutafuta heshima na vyeo, walikuwa mahasimu. Kwa hiyo mtu kufikiria kwamba nyumba ya kabila fulani Mtume anaweza akatumia na haya makabila ni mahasimu, inachukua muda sana kufikiria hivyo. Umar ibn al-Khattab alipokuja kusilimu, yeye akaja na mori, alislimia pale pale kwa Arqam. Ya Rasulullah, sisi tuko kwenye haki, sasa kwa nini tusidhihirishe? Huyu kaja baadaye. Wewe unafikiria Umar angekuwa wa kwanza ndio kaslimu wa kwanza? Yaani mpaka wengine kuchelewa kuslimu kulikuwa kuna hikma. Sawa sawa, mpaka baadhi ya watu kuchelewa kuslimu kulikuwa kuna hikma, na Allah azza wa jalla kila jambo lake lina makadirio na linatokea kwa muda. Kwa hiyo alhasil ni kwamba mambo ya Mtume alayhi salatu wassalam hayakuwa mambo ya wallahu haya liwalo na liwe. Waswahili wana maneno yao wenyewe, wanasema atakapoelekea ndipo atakapochinjiwa. Akielekea mashariki tunapitisha kisu, akiwa akaelekea mashariki magharibi Wa hakadha. Lakini Mtume alayhi salatu wasalam mambo yake yalikuwa yanakwenda kwa mikakati, kwa mipango. Tuongezee huu mlango mwingine ambao una hadithi mbili nao pia, ili tuhitimishe majlisi yetu. Mlango wa 16, qala babu ma jaa fi sifati mighfari rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Babu ma jaa fi sifati mighfari rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mighfari hii sasa, hii ni kofia kama helmet, eh? Kofia zile zinatengenezwa kwa chuma, mpiganaji anavaa, inamziba mpaka hapa kwenye pua, kuna chuma inateremka hapa, yenyewe huku juu ni chuma sawa sawa, lakini kuna chuma inakuja hadi hapa kwa mbele. Hii ndio inaitwa almighfar. Nafikiri mnazijua hizo kofia hata kwa kuziona. Zinaitwaje Kiswahili? Helmet. Tuseme tu kofia ya vita, ndio hiyo almighfar, eh? Kwa hiyo katika aina ya zana za kivita alizokuwa nazo Mtume alayhi salatu wasalam, achilia mbali dir'u ni nguo ya kuvaliwa huku, lakini alikuwa na mighfar, kofia ya kivita ile kwa ajili ya kumkinga na mashambulizi yanayokusudia kushambulia upande wa kichwa. Naam.
حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا مالك بن أنس عن ابن شهاب عن أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل مكة وعليه مغفر، فقيل له: هذا ابن خطل متعنت في أستار الكعبة، فقال: اقتلوه.
Rawahu al-Bukhari wa Tirmidhi. Hadithi ya kwanza katika mlango kati ya hadithi mbili zilizopo hapa, ambayo ni hadithi ya 112 kuanzia mwanzo wa kitabu. Qala hadathana Qutaybah ibn Sa'id qala hadathana Malik ibn Anas qala an ibn Shihab qala an Anas ibn Malik. Na Anas ibn Malik tarjama yake ilishatangulia kwenye hadithi ya kwanza kabisa. Anna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam dakhala Makkah wa alayhi mighfar. Anasimulia Anas ibn Malik radhiyallahu anhu kuwa Mtume alayhi salatu wassalam aliingia katika mji wa Makka akiwa amevaa hiyo kofia ya vita. Taban ilikuwa ni mwaka wa 8 katika kukomboa mji wa Makka, na ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani, Ramadhani ya 20. Na Mtume alayhi salatu wassalam aliingia kwa ajili hiyo, hakuingia kwa ajili ya haji wala hakuingia kwa ajili ya umra. Ndio maana ameingia akiwa amevaa mavazi yake ya silaha au mavazi yake ya vita. Lakini kwa yule ambaye anaingia kwa ajili ya ibada, ima hija au umra, taban katika vitu ambavyo havai ni pamoja na haya makofia. Na itakuja riwaya nyingine kwamba Mtume alikuwa amevaa kilemba, hata mahujaji hawaruhusiwi kuvaa vilemba. Kwa yule ambaye ataingia kwa nia ya hija au umra, hatakiwi kuvuka miqati isipokuwa ameshavua nguo zote za kushonwa, amevaa vile vitambara ambavyo vinaitwa nguo za ihram. Kwa hiyo Mtume kuingia ile hali amevaa al-mighfar, maana yake hakuingia kwa ajili ya ibada ya haji au umra, lakini aliingia kwa ajili ya shughuli hiyo ya fathu Makka. Dakhala Makkata wa alayhi mighfar, Mtume aliingia katika mji wa Makka akiwa amevaa mighfar. Faqila lahu, akaambiwa alayhi salatu wassalam, hadha ibnu Khatalin, huyu hapa tumemuona Ibnu Khatal. Inasemekana aliyemwambia ni bwana mmoja anaitwa Said ibn Huraith. Na huyu Ibn Khatal huyu mpaka kaenda kusemewa kwa Mtume, huyu alikuwa wanted. Aliwahi kusilimu akawa na kijana mmoja mfanyakazi, lakini baadaye akartadi huyu Ibn Khatal, baadaye akartadi akamuua pia yule kijana ambaye ni Muislamu, na akawa anamtusi sana Mtume alayhi salatu wassalam pamoja na masahaba zake, na akawa na wasichana wawili vijakazi, anawaambia waimbe nyimbo za kumtusi Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo bwana Mtume akaihalalisha damu yake, akisema huyu popote mtakapomuona fil hilli wal haram, damu yake halali. Taban katika sehemu ambazo hapamwagwi damu ni pamoja katika ile ardhi tukufu ya Makka, waman dakhalahu kana amina. Lakini hili lilikuwa ni agizo maalum kwamba kwa huyu alikuwa na wenzake takriban wanne, walikuwa ni wanted, kwamba hawa popote mtakapowaona fil hilli wa fil haram ni halali kuwaua.
Lakini katika hali ya kawaida mtu aliye katika ardhi ya haram hauliwi. Na ilikuwa inatokea hata kwa Makuraish kabla al-Islam, walikuwa wana hii miko. Inatokea mtu anamuona muuaji wa baba yake, lakini anashindwa kumuua kwa sababu yupo katika ardhi takatifu. Kwa hiyo watu walipomuona Ibn Khatal, ile hali bwana Mtume alishatangaza kwamba huyu yuko kwenye blacklist, wakamwambia ya Rasulullah, Ibn Khatal yule pale mutaalliqun bi astari al-Kaaba, anayeng'ang'ania al-Kaaba hivi, alihisi mwenyewe atakuwa salama. Faqala, bwana Mtume akasema uktuluhu, kama mmemuona muweni. Akauawa Ibn Khatal, na inasemekana aliyemuua ni huyo huyo Said ibn Huraith, na baadhi ya wanazuoni wanasema kwa mujibu wa riwaya ni Abu Barza al-Aslami, lakini almuhim ameuawa Ibn Khatal. Ashahid min hadha alhadith ni Mtume alayhi salatu wassalam kuvaa hiyo kofia ya kinga vitani akiwa anaelekea katika vita ya Fathu Makka kwa ajili ya kwenda ya kuukomboa na kuuchukua mji wa Makka ambao ulikuwa unaongozwa na washirikina na Al-Kaaba imejazwa masanamu, lakini baada ya kuingia kwenye himaya ya Uislamu Al-Kaaba ikatahirishwa na mpaka hivi sasa Masha Allah ni nyumba safi, ni qibla cha Waislamu, na pale Allah anaabudiwa peke yake bila kushirikishwa na yoyote. Katika hadithi hii tunapata faida kadhaa. Miongoni mwa hizo ni hirsi ya masahaba katika kumtii Mtume alayhi salatu wassalam. Amesema tu weni, akatokezea mtu akaenda kuua. Aidan katika faida tunazozipata, Baitullahi alharam aminun ila yaumi alqiyama, ile nyumba ya Allah ile albaitul haram Makka pale Alkaaba, ile ni sehemu ya amani mpaka siku ya Kiyama, na hajahalalishiwa yoyote kumwaga damu pale isipokuwa ilimtokea Mtume alayhi salatu wasalam kwa baadhi ya nyakati, kama kipindi alichoidhinisha auliwe Ibn Khatal. Aidan hadithi inatupa faida ambayo ni faida yenye kujikariri, tahadhari aliyokuwa anaichukua Mtume alayhi salatu wasalam pale anapoenda vitani, ambayo inaonyesha na inafasiri maana halisi ya kumtegemea Allah azza wa jalla. Naam, hadithi ya mwisho.
حدثنا عيسى بن أحمد حدثنا عبد الله بن وهب حدثني مالك بن أنس عن ابن شهاب عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل مكة عام الفتح وعلى رأسه المغفر. قال: فلما نزعه جاءه رجل فقال له: ابن خطل متعلق بأستار الكعبة، فقال: اقتلوه. قال ابن شهاب: وبلغني أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يكن يومئذ محرما.
الحديث رواه الترمذي وهو حديث صحيح. قال حدثنا عيسى ابن أحمد قال حدثنا عبد الله بن وهب قال حدثني مالك بن أنس قال عن ابن شهاب هو محمد بن شهاب الزهري قال عن أنس بن مالك، أنس مولي أنس بن مالك نترجم yake imepita kwenye hadithi ya kwanza. أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم دخل مكة عام الفتح، Mtume aliingia katika mji wa Makka mwaka wa kukombolewa mji wa Makka ambao ni mwaka wa 8 kama tulivyoeleza, min alhijrati an-nabawiyya, ikiwa ni mwezi wa Ramadhan, Ramadhani ya 20. Na taban hapakuwa na vita hivyo, kidogo tu kuna watu wawili watatu hivi walishughulikiwa na Khalid ibn al-Walid kidogo tu, lakini hapakuwa na vita iliyorindima hivyo. Na Mtume alitoa tangazo la amani na kuna watu waliwasamehe siku hiyo. Aliwahi kusema atakayeingia nyumba ya Abu Sufyan atakuwa salama, watu wakajazana humo. Kwa hiyo si vita ambayo ilipiganwa kama vilivyopiganwa vita vingine, ni kama vile Mtume alikuja tayari akiwa ana nguvu. Qala wa ala ra'sihi almighfaru, aliingia Makka mwaka wa kukomboa mji wa Makka akiwa kichwani kwake amevaa almighfar, hiyo kofia ya vita. Qala falamma naza'ahu, alipoivua kofia sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ja'ahu rajulun, mtu mmoja akamjia, kama tulivyosema inawezekana ni Said ibn Huraith. Faqala lahu, akamwambia Ibn Khatal, ya Rasulullah, nimemuona Ibn Khatal, nimemuona Ibn Khatal. Umemwonapi? Mutaalliqun bi astari al-Kaaba, ameng'ang'ania al-Kaaba, yuko pale. Faqala iqtuluhu, bwana Mtume akasema muweni, akauawa. Qala Ibn Shihab, anasema Muhammad ibn Shihab az-Zuhri, wabalaghani anna Rasul Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam lam yakun yawma idhin muhrima. Ibn Shihab az-Zuhri si katika masahaba, ni katika tabi'in. Anasema na imenifikia, yani kutoka kwa masahaba, pamoja na kuwa hajamtaja huyo sahaba aliyemfikishia. Kwa hiyo hii wanaita katika aina ya marasili. Wabalaghani anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam lam yakun yawma idhin muhrima, na imenifikia kwamba Mtume alayhi salatu wasalam wakati huo akiingia Makka hakuwa amehirimia, yani hakuwa amehirimia kwa ajili ya hija au kwa ajili ya umra, aliingia tu kama anavyoingia mtu wa kawaida. Kwa hiyo faida ya ziada hapa tofauti na hadithi iliyopita ni hali aliyoingia nayo Mtume alayhi salatu wasalam katika mji wa Makka, bimaana ameingia katika hali ya kawaida, hakuingia ile hali amehirimia ibada ya hija au ibada ya umra. Katika faida za ziada tuhitimishe, jawazu dukhuli Makkata min ghairi ihramin bihajjin au umra. Baadhi ya wanazuoni walikuja na kauli kwamba yoyote anaingia Makka lazima aingie akiwa amehirimia, lakini sahihi ni kwamba anayehirimia ni yule anayeingia kwa ajili ya haji au kwa ajili ya umra. Anaingia kwa mambo yake ya kawaida, anaingia na mavazi yake ya kawaida. Na hili tunalipata kwamba ndivyo lilivyo, kwa kuwa Mtume alayhi salatu wasalam mwaka wa 8 alipoingia na hakuwa amekuja kwa ajili ya hija au umra, aliingia na mavazi yake ya vita. Aidhan, katika faida ambazo anazieleza wanachuoni hasa kuhusiana na huyu Ibn Khatal ni kwamba min aqbahi dhunub, katika madhambi makubwa, sabu Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kumtusi Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa nini? Mtume ametukuzwa na Allah azza wa jalla. Kwa hiyo yote atakayejaribu kumshusha cheo na hadhi, mal'unun rajim, huyu anajitafutia laana na kujiweka mbali na rahma za Allah azza wa jalla. Allahu azama qadra jahi Muhammadin wa analahu fadlan ladayhi azima fi muhkami at-tanzili qala li khalqihi sallu alayhi wa sallimu taslima wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammad. Wakati Allah anatuelekeza tumsalie, akaanza na yeye kwanza, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Maana yake huyu mnayetakiwa mumsalie sio wa kawaida, Allah mwenyewe anamsalia na malaika wake wanamsalia. Kwa hiyo anayemvunjia heshima sio wa kuachwa hivi hivi. Lakini kadhalika jina lake mtume ni Muhammad, jina maarufu au Ahmad. Ndio maana mshairi anasema washaqqa lahu min ismihi liyujillahu, Allah akalichomoa jina la Muhammad kwenye jina lake ili amtukuze. Fadhul arshi mahmudun, Allah mwenye arshi katika majina yake ni Mahmud. Wa hadha Muhammad, na huyu mtume anaitwa nani? Anaitwa Muhammad. Na kila anayemtukuza mtume alayhi salatu wassalam, Allah anamtukuza, anayemdhalilisha anadhalilika yeye, na huo udhalili haumfikii mtume. Wameeleza haya wanazuoni katika kueleza fadhila za Ahlus Sunna wal Jamaa kwenye kauli ya Allah azza wa jalla, wa rafa'na laka dhikrak, wa rafa'na laka dhikrak. Wakaeleza maana ya maneno, kila mwenye kuzijali sunna za mtume na kumpenda mtume ana sehemu katika aya hii, wa rafa'na laka dhikrak. Wakaja kwenye suratul Kauthar, inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Na kila anayejaribu kumdhalilisha mtume ana sehemu katika maana ya aya hii. Aya gani? Inna shani'aka huwa al-abtar. Kwa hiyo katika makosa makubwa ni kumtusi mtume alayhi salatu wassalam, na Muislamu anatakiwa alikemee hilo kadri ya uwezo wake, si kitu cha kunyamaziwa. Mtume alayhi salatu wassalam anatusiwa, hata kukasirika basi ukasiriki, hata kununa tu, yani wewe hununi, unachukulia poa tu. Inawezekana huwezi kumwasha mtu kibao, hata kununa basi.
Unatoa meno tu hivi unatabasamu. Mtume anatusiwa sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama mbwa aliweza kuilinda heshima ya Mtume, kwa nini mimi na wewe tushindwe? Si mnakumbuka Mtume alayhi salatu wasallam aliwahi kumwombea bwana mmoja, Allahumma sallit alayhi kalban min kilabik, ewe Allah msalitishie huyu bwana mbwa katika mbwa wako. Alimvunjia adabu, alimvunjia heshima Mtume. Na hawa mabwana walikuwa wanajua Mtume akiomba dua yake haianguki patupu. Kwa hiyo siku zote alikuwa anaishi kwa tahadhari, lakini siku ilipofika na mbwa mwenyewe alikuja, hakuwa mbwa wa kawaida, alikuja simba. Wako zao safarini huko, akaja simba akamtafuta yule bwana mpaka akampata alipo, kawavuka watu kadhaa, anamtafuta yule bwana, akaenda akamnyofoa, akamjeruhi, akamtafuna, akammaliza. Huyo simba akaondoka. Kala mtu huyu, kala mtu mmoja tu. Wakaona hii ndio dua iliyoombwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo kama simba tuseme, japo pale imetumika lugha ya mbwa, kama simba anamuhami Mtume alayhi salatu wassalam na wala hajakalifishwa shar'an, mimi na wewe hakika wajibu wetu ni mkubwa katika kumtetea Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Leo tukomee hapa, muda sio rafiki tena, pamoja na kuwa tumemaliza mlango wa 16 walillahi alhamdu. Majlisi ijayo tunaanza na mlango wa 17. Mlango wa 17 unazungumzia hiki kitu hiki, babu ma jaa fi imamati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kilemba cha Mtume alikuwa anavaaje, na je kuvaa kilemba ni sunna? Maana siku hizi kuna watu usipovaa vilemba wewe umepinda. Tena sio vilemba tu, usipovaa kilemba kwa aina fulani wewe sio mwana sunna. Kwa hiyo tutakuja kuona Mtume kavaa kilemba hajavaa, lakini pia je, kuvaa kilemba ni sunna au majibu ya maswali yote hayo insha Allah taala majlisi ijayo biidhni albari tabaraka wa taala. Naktafi alyawma bihadha alqadr, hadha wallahu taala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.